Ikilinganishwa na uchaguzi wa awamu mbili za utawala wa Waziri Mkuu Narendra Modi, uchaguzi umewapa nafasi muungano wa upinzani nao kuzoa viti vingi, hatua ambayo iliweka njia panda uundaji wa serikali. Matokeo rasmi yanaonyesha muungano unaoongozwa na Waziri Mkuu Narendra Modi umeshinda viti vya kutosha kuunda serikali ijayo. Hata hivyo, chama chake cha BJP kimeshindwa kupata viti vingi bungeni na hivyo kushindwa kuunda serikali yake kama ambavyo ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita na kulazimika kutegemea vyama vya ushirika kwenye muungano wa NDA. Chama cha Waziri Mkuu Modi kiliambulia viti 240 na hivyo kushindwa kupata viti 272 ambavyo vingewezesha chama chake cha BJP kuunda serikali yake, lakini hali ikawa tofauti. Hata hivyo, Modi sasa ataunda serikali kupitia muungano wa NDA ambao kwa ushirika wao sasa wanakuwa na viti 293 bungeni vinavyowapa nafasi ya kuunda serikali, na wakati huu wako katika mazungumzo ya kuunda serikali hiyo mpya. Waziri mkuu huyo amehutubia wafuasi wake na kusema ushindi huo ni ushindi mkubwa na dunia inalitambua hilo. Upande wa muungano wa upinzani ambao umepata viti 232 mpaka sasa hawajakubali kushindwa na watakutana ili kujadili matokeo hayo na kutoa msimamo wa ama kupinga au kukubali kushindwa. Abu Yusuf, Azam News.